Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Kwani wewe ni mtoto wa Mzee Mkamba?
Dr. Susan, naomba tuongee nje tafadhali.
Soni, huyu ni adui yangu, tena adui yangu mkubwa. Naomba usimwambie chochote.
Hivi unafikiri mimi sijui unayofanya hapa nikiwa sipo?
Mimi tena?
Kuna siku nitakuja hapa nitamkuta wewe mwanamke unayemleta hapa ndani.
Kwa hiyo madam, pesa yangu ya surprise ndio hiyo imeyeyuka, sio?
Nitalipia gharama zako zote. Na hiyo siku nyingine pia nitalipia. Ila nitafute nikiwa kwenye muda.
Sasa sijui huyu mtu aliyempa ujauzito mtoto wangu. Sijui nitamfanyaje.
Kuna mzee alikuwa ni mgonjwa pale ofisini kwetu. Akawa ananiambia kuwa ananifahamu. Na mimi siitwi Susan Pandu.
Huyu angenivaa, ningemvaa kama nguo. Twende na midaji. Hapa Dar es Salaam hata Christmas 4 ana.
Najaribu kubadilika. Yule Jennifer nilikuwa nikimuona. Just changing for a better good.
Matukio ni mengi. Siwezi kurecall yote, lakini kati ya matukio ambayo yananifanya nijifeel kwamba yes, I am a doctor, you know? Kati ya matukio hayo, hili la Mzee Kingo ni moja wapo. I say nimestruggle na yule mzee. Nimestruggle naye, ujue kuamka kwake kumenifanya nijifeel yes. Sijui unanielewa?
Ni kweli dokta. Mimi pia nimefurahi. Nimefurahi sana. Namshukuru Mungu kwa hali yake kuwa vizuri. Na naamini hali yake itaendelea kuimarika. Yaani sasa hivi kila kitu dokta nakuachia wewe.
Kivipi? Kivipi Margaret? Tuko pamoja katika hili. Usitake kuniambia unaniachia mimi.
Pamoja labda kwenye maombi. Hayo mengine nimekuachia wewe. Kwanza unajua nini dokta? Nakushukuru sana sana kwa kunifichia hii siri. Maana yule mtu angejua. Sijui leo, yani sijui leo naona ningekuwa theater. Hali yangu ingekuwa mbaya, lakini sina wasiwasi na wewe. Najua kila kitu kitaenda sawa. Sasa hivi nafikiri hajarudi sawa vizuri kiakili ni kutokana na zile dawa. Lakini Dr. Susan, mimi sio kwamba simpendi mume wangu. Najua katika hali ya kawaida mtu akifikiria hivi nawezaje kufanya vitu vyote hivyo. Nampenda sana. Ila hili swala letu la kupata mtoto limekuwa kama jaribu kubwa sana kwenye ndoa yetu. Na pia nafikiri ni kutokana na kutokuwa wawazi ili tuweze kusaidika. Ndio maana tumekaa miaka mingi sana bila kupata watoto. Ila kwa sasa hivi mbona nakuaminia kila kitu kitaenda sawa, si ndio dokta?
Hopefully. Hopefully atakuwa sawa. And you know what, Margaret? Kwenye swala la kupata mtoto, ujue sio wewe peke yako. Sio wewe peke yako kabisa. Hicho ni kitu ambacho nimeki-experience sana kwenye watu wengi wanaokujaga hapa. Kuna wengine wanakuja hapa wanalalamika juu ya hilo swala. Wengi tu. Mostly wanaume wanahisigi tatizo liko kwa wanawake peke yake.
You are right.
Lakini ni kitu ambacho wanatakiwa wakifesi wao wote kwa pamoja, mwende mkapime, mshauriane. Na kikawaida kwenye swala zima la kupatikana kwa mtoto kwenye familia halihitaji stress hata kidogo.
Kabisa.
Hata kidogo. Go east, go west, ulizia. Utaambiwa hivyo hivyo. Hicho kitu hakihitaji stress.
You are right.
Kwa hiyo let's see, Akikaa sawa, tutakaa chini, tutaongea, tutazungumza. Ni kitu ambacho hopefully tutapata suluhisho. Okay?
Amina.
Na kwa uwezo wa Mungu tutapata ufumbuzi. Okay?
Amina. Nakuaminia kwenye hilo.
Unasemaje mama?
Nasemaje nini bana? Wewe uje huku mimi niende kule.
Mama. Kule upawezi. Kule upawezi kabisa. Kwa sababu kule panahitaji mtu ambaye yuko strong, mtulivu, mtu mpole, mwenye huruma na ambaye anaweza kuwapa moyo wale watu.
Sasa mimi hivyo ndo vinishinde. Naviweza. Serious. Yaani nielewe tu.
Wewe.
Wewe njoo huku, mimi niende kule. Mimi huku mwenzako naogopa nisije nikawapa watu madawa ambayo sio.
Hapana. Sawa, wewe unaweza Jennifer. Unaweza mama. Lakini pia mimi nipo, ukishindwa so ananiambia tu nakusaidia. Sawa?
Hivyo yani mtu amekuja hapa, mimi natoka hapa kuchi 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 nakuja kwako kule. Wao tu utaniona mimi mjinga.
No, kwa lazima utembee kunifuata. Kuna simu mama, natumia SMS tu. Mimi najua Jennifer anataka nini, basi nakusaidia. Sio lazima utoke hapo nifuate. Sawa?
Niko hata kama. Hata kama. Wewe si uje tu huku. Wewe uje huku mimi niende kule. Kwani wewe shida yako nini?
Jennifer, Jennifer unalia sana. Mwisho wa siku nitakuonea huruma sasa. Sasa ngoja nikwambie, unajua mimi namhofia Dr. Susan. Akinikuta hapo itakuwa shida. Yaani yeye ndo anajua kwamba wewe kwa nini amekuleta huku na kwa nini kanipeleka kule. Sasa nikianza kumchanganyia habari nitamvuruga. Na nikimvuruga tutavurugana. Mwisho wa siku tuheshimiane, itakuwa haina maana yoyote.
Kwa hiyo yani wewe na wewe naye unamuogopa binadamu mwenzako.
Haina maana kwamba namuogopa.
Bali
Ila mimi namheshimu tu. Mimi nitamuogopa mwanamke? Kwa kipi nimuogope mwanamke? Isipokuwa namheshimu. Ila sasa wewe ambaye haumuogopi Susan, endelea kubaki hapa hapa. Usitamani kwenda sehemu yoyote. Sisi ambao tunamuogopa haya, watu baki kule kule. Sawa? Sawa.
wewe mwache tu. Dawa yake ninayo. Na yeye mwenyewe anajua.
Hata mimi nakujua wewe. Afu wewe. Haya, haina taabu, mimi nakuaminia.
Natalia, wewe ndio umemwambia babako
Kumwambia kuhusu nini?
kuhusu masuala ya ujauzito?
Hapana, sijaongea naye chochote mimi kuhusiana na masuala ya ujauzito.
Basi kuna mtu atakuwa amemwambia.
Nitajitahidi mpaka nimjue huyo mtu leo.
Yaani huwezi amini, babako amekasirika kweli. Mpaka safari yake ya Ulaya ameahirisha kwa ajili yako.
Nilikuwa nakwambia lakini ukaona kama nakutania. Umejionea mwenyewe sasa.
Yaani babako amekuwa mkali mpaka mimi mwenyewe ananiogopesha.
Lakini bado unaendelea na mapicha picha yako na ule cheupe dawa wako.
Sasa unahisi tufanyaje?
Mimi niko tayari kuilea hii mimba.
Nisikize Natalia, mimi na ushauri mmoja. Tuitoe hiyo mimba kwanza.
Yaani unapoliongelea swala la kutoa mimba ni kama vile tunaweza tukaichukua tukaiweka pembeni, ukimaliza mambo yako tukairudisha.
Natalia, nielewe, tuitoe hiyo mimba please.
Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
I can see that. Unaendelea vizuri.
Ndio.
Pili, uwe makini na chakula utakachokitumia, okay?
Okay.
Kisiwe kigumu, kiwe kilaini, okay?
Sawa.
All right. And utakaposikia tafrani yoyote unaweza ukarudi hapo, unakaribishwa, sawa?
Sawa. Asante sana daktari. Mungu akubariki.
You're welcome.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Mama, nahitaji kuzungumza na baba, sio nimemkuta.
Babako ametoka muda sio mrefu. Vipi, kuna shida? Unaweza ukazungumza mimi, akirudi babako nitamueleza.
Hamna shida, nitaongea naye tu mwenyewe nikimuona.
Okay, sawa. Kwema lakini unapotoka.
Kwema.
Na vipi ujauzito wako unaendeleaje?
Nikuulize kitu mama.
Niulize.
Kwa nini ulimwambia baba kuhusu ujauzito wangu wakati mimi nilipanga nitamwambia mwenyewe?
Mimi sikumwambia kama wewe ni mjamzito. Nilichomwambia mimi kwamba ninahisi kuwa wewe ni mjamzito.
Na umefaidika nini sasa baada ya kumwambia hivyo?
Unasemaje? Nimefaidika nini kwamba kumwambia babako wewe ni mjamzito? Natalia, wewe ni mtoto humu ndani. Unanielewa vizuri? Ulitaka babako anielewe vipi akigundua wewe ni mjamzito? Wakati jamii pia inaamini mama na mtoto wa kike ni marafiki na pia ni wasiri. Kwa hiyo ulitaka babako akishajua wewe mjamzito ili mimi anieleweje?
Mimi na wewe tangu lini tukawa marafiki au tukawa wasiri?
Hata kama Natalia, lakini nilipaswa pia kukufuatilia vizuri na kutoa taarifa kwa kitu ambacho nimekihisi.
Naomba tafadhali, naomba sana. Ilikofikia niachie mambo yangu mwenyewe, nitamalizana nayo mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa. Na kama ulikuwa unajua hivyo, kwa nini ulipata dalili ulikuja kuniambia?
Nilikuamini tu mwanzo, lakini kwa sababu umeshaanza kutoa siri zangu, niachie mwenyewe, nitamalizana nayo.
Yes, Dr. Kazimoto.
Yes, doctor.
Karibu, karibu kae.
Asante, hata hivyo mimi sio mkaaji.
Okay, lakini unaweza uka bless my office. Tia baraka kiti changu, you know?
Naanzia wapi kukataa sasa? Kwanza nimekuja kukupa hongera kwa wadhifa uliopata.
Thank you.
Lakini pili, nimekuja kukupa hongera kwa reshuffles ulizozifanya. Yaani ilikuwa kama ulikuwa unazunguka ndani ya akili yangu, kama mimi mwenyewe ndo nimekushauri. Mimi mwenyewe ndo nimekushauri.
Asante pia.
Nice. Na kitu kingine ukiacha pongezi, nimekuja pia kukueleza ama kukuambia kwamba kama ukihitaji ushauri wa aina yoyote ama au utahitaji kujua vitu vingi zaidi, I will be open. Nitakusaidia.
Well, sijui niseme nini. Ila to be honest, wewe ndo mtu wa kwanza na pekee uliyekuja kunipongeza kwa siku ya leo. Thank you for that.
You're welcome. Niko hapa kwa sababu ninajua thamani ya wadhifa uliopata, lakini pia najua thamani ya kazi tunayofanya. You understand?
Mungu atubariki sote.
Amen. Susan, kuongoza watu, especially watu wa hapa, ni kazi kubwa sana. Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Endapo utaniamini, nitakuvusha kwenye mito yote, hata kama itakuwa na mamba kiasi gani. Cha msingi tu ni wewe, kama utaniamini. Hata kama kutakuwa na jambo lolote lililopangwa juu yako, nitakusaidia. I'll be there. Thank you.
Mama, mimi naona tumpeleke tu hospitali.
Kwa hiyo ndo amekutuma?
Hapana, aliniita. Ila nilivyoingia chumbani nimekuta mavyakula kibao mama, na hajagusa hata chakula kimoja. Yaani umeshindwa hata kumlisha, kumlazimisha na mtu anaumwa.
Kwa hiyo sasa mimi naanza kulazimisha watu kula chakula. Mimi nampelekea chakula kama kawaida yangu, namwekea pale, ale asile, mimi sina habari. Yeye ni mtu mzima, sina muda wa kubembelezana eti kuanza kulishana. He.
Yule mzee anapitia wakati mgumu sana. Anateseka sana. Ni bora umpeleke sehemu sahihi hata kama akifa akafia kwa kuliko kufa katika mikono yetu.
Kwa hiyo kuumwa kwake kuna kuwasha wapi?
Maana naona sasa umekuwa Maria Magdalena.
So hivi mama, bora tu tumpeleke hospitali.
Nimekusikia.
Kwa niite taxi.
Ndio, ita taksi. Ikifika utaenda wewe. Mimi nitabaki hapa na Mr. Mkamba.
Mama.
Ndio. Maana sikuelewi siku hizi. Naona mnaniachia peke yangu, jambo ambalo tumelia sisi pamoja.
Sio kama tumekuachia, ile unachokifanya sio sahihi. Yaani hata kwangu mimi sio sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwako wewe ni sahihi, ila kwangu mimi sio sahihi, si ndio? Naona una jibu kwa sasa.
CD4 akaunti zako zinaonyesha zimeshuka sana. Ninavyoonekana itakuwa kuna moja kati ya masharti yafuatilizi vizuri.
Eti
Ndio. Hebu niambie, huwa unatumia dawa kwa wakati unaostahiki?
sini asubuhi, mimi huwa nakunywa hiyo asubuhi.
Sawa, unaweza kuwa na meza asubuhi, lakini leo ukameza saa 1, kesho ukameza saa 3, kesho kutwa saa 4, zote hizo ni asubuhi.
Hapo kweli.
Sasa cha kuzingatia, kama leo unameza dawa saa 1, basi hakikisha kesho na siku zote unameza dawa muda ule ule, kwa sababu ukipishanisha muda wa kunywa dawa ndivyo ambavyo hata nguvu ya utendaji wa zile dawa kwenye mwili wako na pia unapishana. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri kwenye afya yako.
Kukumbuka sasa.
Ni lazima ukumbuke, kwa sababu haya ni maisha yako na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akalinda maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Wewe ndio mlinzi wa kwanza wa maisha yako kuliko mtu yoyote yule. Sawa?
Ni kweli.
Na kitu kingine, ni lazima ujitahidi kula balanced diet na kufanya mazoezi sana na kupumzisha mwili, kwa sababu mwili una kawaida ya kuchoka. Ukiwa mwili huwa unachoka sana. Sasa lazima kuna wakati unahitaji upumzike. Kama upumzishi mwili wako, maana yake unakuwa sio rafiki wa afya bora ya mwili wako.
Hivyo vyote huwa nafanya kwenye dawa hapo changamoto.
Basi jitahidi ujibidiishe.
Nitafanya hivyo.
Okay, ni vizuri. Na nimekumbuka kitu kingine. Huwa unafanya tendo la ndoa?
Ndiyo.
Unatumia kinga?
Hapana, sisi sote ni waathirika.
Sasa unapaswa utumie kinga unapofanya tendo la ndoa. Hata kama wote ni waathirika, lazima mtumie. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una damu yako na mwenzako pia ana damu yake. Mnapofanya tendo bila kutumia kinga, maana yake mnakuwa mnavirutubisha vile vidudu badala ya kuviangamiza. Hata kama mnatumia dawa, maana yake unapotumia dawa wewe kwenye damu yako inawezekana vidudu vikawa vimesinzia na yeye pia ikawa hivyo, ila mnapokutana mnaviamsha tena, kwa sababu mnavibadilisha. Hiki inaingia huku, hiki inaingia huku, mnazidi kuvineemesha, vinaenda kuzaliana zaidi, inakuwa ni hatari sana kwenye afya yenu. Lakini mkitumia kinga, maana yake mtajilinda vizuri na mtaishi sana. Sawa?
Sawa dokta, nimekuelewa.
Basi mkizingatia hayo vizuri, hakika mtafurahia maisha na mtafurahia afya yenu. Cha kufanya muda huu unapotoka hapo nje, kuna box za mipira, chukua box moja, unaweza ukaondoka nayo kama kinga. Sawa?
Sawa dokta, asante.
Asante na wewe. Na nikutoe hofu, endapo utaona badiliko yoyote katika mwili wako, usisite kuja, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu. Usisite kabisa kuja.
Sawa.
Okay, basi nikutakie safari njema, kamsalimie mwenzako, mwambie tunamsalimia sana na tunampenda.
Sawa, asante dokta.
Okay, karibu tena.
Sawa, asante.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Hi Dad.
Yes, my queen. Have a seat.
Thank you, Dad. Shikamoo.
Marahaba. Aha.
I missed you.
I miss you too. Natalia, ni kweli umenimisi wewe? Maanake uonyeshi hata dalili za kukumbuka kurudi nyumbani. Tatizo nini?
Nitarudi very soon, Dad. Kikubwa nilikuwa nataka nipumzike ili nipishe makelele ya mkeo.
Natalia, yule ni mamako, ingawa sio mamako wa kukuzaa, lakini hii sio lugha nzuri ya kumwita. Sawa sawa mama?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa kabisa. Haya, karibu sasa ukae. Mnaendeleaje na shangazi yako?
Tunaendelea vizuri kabisa baba. Nashukuru Mungu mkubwa.
Safi kabisa. Haya, niambie, kuna mpya?
Hakuna mpya. Ila nilikuwa na tatizo kidogo.
Sema, tatizo gani?
Nimeishiwa hela.
Hilo sio tatizo mwanangu. Sasa.
Hey,
Hi.
unaendeleaje? Unaonekana una furaha leo.
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu unaendelea vizuri. Lakini pia nimefurahi kukuona.
Ndio furaha yote hiyo kuniona?
Yeah.
Anyways, nimefurahi pia kukuona na nashukuru kama unaendelea vizuri.
Asante kwa kila kitu.
It's okay. Bila nyinyi hakuna sisi pia ujue.
Ni kweli.
Yeah. Tunaweza kuongea?
Yeah.
All right. Utanisamehe kama nitauliza maswali ambayo yako kidogo out of hand.
Usijali.
How is life?
Kama unavyoona siku zinakuja, zinaondoka, zinatuacha na umaskini wetu vile vile.
Kwa nini umaskini wakati baba anaonekana ni mtu anayejiweza kidogo? Why useme umaskini?
Ni kweli yule mzee yuko vizuri, lakini mimi na yeye sijawahi kuiva tangu siku ya kwanza. Nadhani kwa sababu mimi sio wa upande wake.
Sio wa upande wake unamaanisha sio baba mzazi ama?
Yeah.
Na baba mzazi kwa?
Natalia, ulikuwa unaongea nini na mzee?
Maisha tu.
Ah, okay.
Mbona unaonekana umechoka?
No, nilihisi mlikuwa mnaongea na kuhusu masuala ya ujauzito na ukanitaja.
Ujauzito nao ni pati ya maisha. Of course tumeliongelea na hilo pia.
Natalia, unafikiria mzee atanichukuliaje mimi?
Babangu atakuchukuliaje? Kwani nani amesema amekutaja?
Da, thanks. Ni bora pia kama hujanitaja.
Ila kaa ukijua hilo ndo jibu analosubiri baba. Have a blessed day.
Inawezekana pia akawa amefariki kwa sababu sisi na yeye hatuna mawasiliano ni muda mrefu sasa.
Okay. And what do you do for a living?
Mission Town.
What do you mean, Mission Town?
Sisi chochote au mtu yoyote akitukalia mbele yetu akijichanganya, sisi tunapita naye.
Okay. Huogopi kufa?
Dr. Susan, hakuna asiogopa. Hata sisi tunapotoka tunajua kwamba tutarudi na tunamwomba Mungu kwa ulinzi. Na kama ikitokea mmoja wetu hajarudi, basi Hiyo siku tunaita siku mbaya kazini.
Huna mke? Huna mtoto?
Thugs don't fall in love.
So I'm talking to a thug now.
Samahani mume wangu, mimi muda wangu wa kuondoka umefika. Nitakuacha na huyu nesi atakuhudumia vizuri tu.
Okay, sawa. Umeshinda salama lakini?
Nimeshinda salama.
Okay, sawa.
Na kesho nikija nikuletee nini?
Matunda yatafaa. Matunda tu.
Matunda peke yake?
Yes, nichanganyie tu.
Sawa.
Sawa. Samahani nesi. Naomba dakika moja niongee na wife.
Sawa, bila samani.
Wife, sogea kidogo hapa. Sogea. Vipi mwanangu? Ana umri gani sasa?
Nilisha kuonya na narudia tena kukuonya. Sitaki unitafute ukiwa na matatizo tu. Kama unataka kuwa unanitafuta kila siku.
Sawa, nimekuelewa madam. Lakini hiki kinachofanyika ofisini sasa hivi, wewe unahusika? Maana naona fika kabisa kwamba unataka kuniharibia kazi yangu.
Siwezi kukuharibia kazi yako kwa sababu wewe mwenyewe ni brand yangu.
Sasa madam, yani wewe unahisi mimi nakutumia?
Sio nahisi wewe unanitumia. Ni kweli kwamba unanitumia.
Lakini madam, kwa nini unakosa shukrani? Umeshaniambia niachane na masuala ya wanawake na nimekutii na kukusikiliza. Shida iko wapi hapo?
Nashukuru kwa kunitii. Na nashukuru pia kwa kunipenda. Lakini nataka uwe vile mimi ninavyotaka wewe uwe.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa hili swali langu ndio umeamua kulipuuza, hutaki kuishughulikia?
Bado sijaona tatizo. Nikiona tatizo nitalishughulikia.
Madam, kwangu mimi hili ni tatizo, kwa sababu ukimwangalia yule jamaa ni wazi kabisa kwamba anaonekana na hasira kubwa sana mimi.
Sawa, nitalishughulikia.
Sasa dada, mimi nina hofu kidogo.
Hofu gani tena kakaangu?
Dada, wewe ni nesi. Hivi unataka kuniambia kwamba hujagundua bado Natalia kama ana ujauzito?
Natalia mjamzito?
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba hapo ulipo huna mimba?
Susan, hivi unajua hicho cheo umekuwa nacho kwa muda mchache sana?
I know.
Muda mfupi sana ndio umekuwa kwenye hicho cheo.
I know, sweetie.
Ni perfume gani hiyo unanukia sifahamu?
Mimi sinuki perfume yoyote bwana.
Ngoja.
Mke wangu tumeanza lini kunusana?
Yaani laiti ningejua bora ningeendelea kusikiliza moyo wangu. Nikaendelea na zile plani zangu.
Plani za kuendelea kumchoma zile sindano?
Samahani. Kwa nini?
Subiri kwanza. Yaani nilichokisikia unamaanisha au nimesikia vibaya?
Ulinihudumia asubuhi lakini mmenipa dawa ambazo sizo.
Mzee, naomba tu nikusaidie kitu kimoja ili tusiharibiane siku. Nenda kwa hao hao waliokuambia kwamba hizi sio dawa zako sahihi.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.